kuongelea masuala ya afya, kuongelea masuala ya afya ya akili huwa ninafurahi sana, nafarijika sana. Sasa najiuliza, sijui Tusekile ana miaka mingapi mpaka kawaza mambo ya kustaafu, sijui. Akaja na hii mada ya kustaafu, ana kwa sura anavyomuona sijui inakuwaje anawaza mambo ya kustaafu. Ni sawasawa mtu kijana wadogo waambie mambo ya kifo. Ukiona kwa wazee ndo wanajua maana ya kifo. Lakini sasa anyway, kwa hiyo katika kuandaa mada nikajikita kwenye maandalizi sasa ya hiyo kustaafu, miaka ya 20 na 30 na kuendelea. Kwa hiyo sio hatutakuwa tunaongelea wastaafu miaka 60 na kuendelea kama tunavyojua. Tutaanzia nyuma kidogo, maandalizi na nini na mambo kama hayo. Lakini kama mnavyojua neno kustaafu lina mambo mengi, ni mambo mengi tu, lakini mimi nitajikita kwenye swala la afya ya akili. Afya ya akili na sio mambo ya uchumi. Ukisema mstaafu mara nyingi wanakimbilia uchumi. Ukisema mstaafu watasema magonjwa. Ukisema kustaafu, mimi nitaongelea masuala ya afya ya akili kwa sababu ndiyo sehemu ya ubobezi wangu na ndiyo hizo taasisi ya Akili Huru inayojihusisha nacho. Sawa. Kwa hiyo nitabezi sana afya ya akili. Of course lazima, haiwezi kuwa afya ya akili tu, lazima kuna ujumla wake ambao nitaelezea kwa namna moja au nyingine, lakini kadri tunavyoendelea nitajikita zaidi kwenye afya ya akili. Na hapa kama hiyo page ya kwanza au slide ya kwanza, unaposema kustaafu, mara nyingi lazima tuangalie hizo sehemu. Swala la mwili, akili au afya ya akili, swala la pesa kama nilivyosema, masuala ya kijamii, kisheria. Kisheria tutaona baadaye, nitakuja kudadavua zaidi chini, lakini unajua sheria, wastaafu wanaonewa sana hapa, mambo ya urithi, mali zake zinaweza zikaenda ndivyo sivyo, lakini kama umejiwekea utaratibu wa kisheria hii wakati una kama sehemu ya maandalizi ya kustaafu, na itakuwa ni nzuri. Tutaangalia baadaye huko kiroho na penyewe tutaangalia, lakini kwa nani kidogo najua vijana mambo ya kiroho, mambo ya dini, mambo ya nini unakuta sio sana, lakini kwa wastaafu hili swala huwa ni muhimu sana. Kwa waliosoma psychology hata tunasoma kwamba ni kipindi ambacho mtu anakuwa ana focus sasa kwenye dini. Na nitoe mfano kidogo tu kabla sijaendelea kwamba kilichonistaajabisha, nchi mojawapo huko Ulaya nilipokwenda, unakwenda kanisani unakuta wazee tu. Nilishangaa kwamba mimi ndo nilikuwa kijana tu, na wakati huo nilikuwa miaka ya 2012, 13, 14, hizo miaka nimekuwa nikienda miaka hiyo, unakwenda kanisani unakuta wazee tu. Wazee, nikisema wazee tu, wazee, 100% wanakuwa ni wazee tu. Uoni kijana kanisani. Sasa unajiuliza vijana ndo kuna Mungu wa wazee na Mungu wa vijana au? Kwa hiyo hawa watu wanajua vizuri inapokuja swala la kiroho na spiritual. Taaluma. Kitaaluma hapa nitakuja kudadavua kidogo, tunaangalia wewe ulikuwa ni daktari, wewe ulikuwa ni mwalimu, wewe ulikuwa ni sasa taaluma nini tena, si umemaliza nani? Lakini kumbe tutakuja kuona baadaye kwamba kumbe kuna taaluma nyingine inahitajika baada ya kustaafu. Tutakuja kuona. Sawa, tuendelee na slide inayofuata. Sawa. Nimejaribu kuzitenganisha hizo hatua za kustaafu. Kuna hiyo ya miaka 40 mpaka 50, hiyo transition. Panakuwepo na majukumu na mabadiliko ya maisha. Si unajua hii ndo miaka ya kuoa, kuolewa, ndo miaka ya kuzaa, ndo miaka ya kuajiriwa, nani sio kuajiriwa, nani ajira sasa, yani vyeo, kupanda vyeo, na mambo ya namna hiyo. Hapo kabla ya kustaafu, kuanza kustaafu. Tutakuja kuona mbele, nitakuja kudavua zaidi.
Tukienda kwenye hiyo stage ya pili, pre-retirement, miaka ya 55 na 60, maandalizi ya kifedha, kiafya na kisaikolojia. Haya mambo yanabidi yatiliwe mkazo. Of course inabidi yaanze mapema kama tutakavyoona huko baadaye, lakini haya mambo inabidi yatiliwe mkazo zaidi. Haya sasa hiyo early retirement miaka yenyewe 60 hiyo ya serikali. Ndo hiyo kuanza maisha mapya, kujenga ratiba na shughuli. Unajua hii ni stage nyingine ya maisha. Tutakuja kuona, lakini ni stage nyingine, yani lazima uanze maisha upya. Kwa sababu uendi kazini, wewe unaanza kuitwa mstaafu na unaanza kupewa cheo kingine kipya cha ustaafu na mambo kama hayo utaona baadaye kidogo. Muda usipotosha tutaendelea na session inayofuata siku nyingine. Lakini kuna hiyo stage ya nne, late retirement, miaka ya 70 na 80. Muundo wa maisha mapya, afya na mahusiano. Utakuja kuona huko mbele inakuwaje hiyo. Kuna hii ya mwisho, advanced aging, hiyo miaka 80. Sasa sijui na yenyewe ni ya kustaafu au namna gani, lakini ndio hicho kipindi cha ndio hiyo middle pre retirement, retirement yenyewe na late na hata baada ya kustaafu sasa. Maana mpaka unakufa unaitwa mstaafu wewe. Miaka 80 na kuendelea. Sijui Mungu atakujalia miaka mingapi baada ya 80, lakini ndio hivyo. Tuende slide inayofuata. Sawa. Kama nilivyosema kwamba tunazungumzia masuala ya afya ya akili, hatuzungumzii uchumi. Tunazungumzia masuala ya afya ya akili. Sasa tuangalie mahusiano yaliyopo kati ya ustaafu au wastaafu au hii age mpya na afya ya akili. Si mnajua kuna magonjwa ya uzeeni, nyote mnajua ambavyo inavyowatesa. Hatuoni kwa sababu bado ni vijana. Ukiwauliza wale wazee au wale wanaowatunza wazee, aidha baba zao au babu zao, wanaelewa hii kitu. Kuna magonjwa mengi kama vile mtoto anavyokuwa amezaliwa, mtoto miaka 0 mpaka miaka 5, mnajua anavyosumbuliwa na magonjwa kwa wale wazazi. Ndivyo inavyokuwa kwa wazee. Kuna hii upweke na kutengwa kijamii. Kuna hii hali ambapo sasa ngoja nitoe mfano ambao ni personal. Namuona babu, bado na babu. Kwa kweli tunamtenga. Mimi ni mmoja wapo. Tunamtenga. Tunamtenga kiasi kwamba unajiuliza utakwenda kuongea na nini babu? Tofauti na kucheza naye. Tena sio hizi ambazo mtu unakuwa busy na simu na nini. Ukienda babu mkataniana kidogo na nini na nini, umeshashika simu yako. Na hata lugha zake zenyewe zimebadilika. Saa hizi sio story zile za zamani kama miaka ya 50, 70, 60, 80, story zake sio interesting kwa vijana, kwa watoto, tofauti na kwenda pale kumtania. Kwa hiyo inatokea kwamba anatengwa, yani anatengwa. Anatengwa tu, tofauti kwamba utamtunza vizuri, utampa chakula, utamfulia, utafanyaje, lakini atakosa mtu wa kuongea naye, atakosa kuwasilisha kile alichonacho moyoni, kwa sababu it's not interesting for the rest. Unaona? Kwa hiyo kuna upweke fulani ambao wanakuwa nao. Unaona, na mnajua upweke sio mpaka kukosa watu. Sasa potelea mbali wale ambao wanaishi peke yao, ambao wana upweke kwa sababu ya kukosa watu. Kuna wale ambao wana upweke pia wazee, wakati huo huo kuna watu ndani, lakini kwa sababu ya uzee wake, kwa sababu ya amechuja, naweza kutumia lugha ambayo sio nzuri, unakosa cha kupiga naye story, kwa hiyo nakwenda tu huko, yani unaona. Kwa hiyo kuna upweke fulani ambao unatokea, kama wale ambao mmekaa na wazee mtakuwa mnajua. Na unajua sio familia tu, hata na jamii. Mtu alikuwa ni muhimu sana kwenye jamii, lakini mzee sasa, unabaki we mzee, we mzee tulia, we mzee tulia. Kwa hiyo panakuwepo upweke fulani hivi. Kupoteza mwenzi au marafiki. Nianze kwa marafiki. Unajua sasa inategemea ni mzee wa namna gani. Kama alikuwa ni mzee ambaye alikuwa ni mcheshi, ana marafiki wengi, ni kwenye kazi labda alikuwa ameajiriwa aidha serikalini au amejiajiri, lakini ametengeneza network. Kinachobaki ni kupigiana simu, rafiki yangu wa zamani, rafiki yangu, rafiki yangu. Lakini unakuta wanapotezana na watu wao wale waliokuwa pamoja. Anapoteza marafiki kwa sababu hawaonani kama walivyokuwa wanaonana kama mwanzoni.
Kwa hiyo hii ina mchango mkubwa wa afya akili. Hebu kwa nyinyi ambao mnathamini sana urafiki, unapomaliza muda mrefu bila kukutana na rafiki yako, kuonana, unajua unavyomisi. Sasa hawa kwanza wazee wenyewe ambao wanamisi wote ni wazee, hawawezi kutembeleana. Kwa hiyo kuna kupoteza urafiki hapa na jamii kukutenga of course, kwa sababu kama nilivyosema, wewe mchango wako unakuwa umepungua. Unaona eh? Wenza mnajua kipindi hiki wenza huwa either ni mwanaume anaanza au mwanamke anaanza. Wanasema tafiti zinasema ni wanaume ni wengi eh? Wasemaje kwa Kiswahili? Wajane na wagane. Wanasema wagane ni wengi kuliko wajane au wajane ndo wengi. Anyway, hiyo ni kitu kingine, lakini mnajua inavyotokea kipindi hiki, mmoja anatangulia anamwacha mwenzake. Ni kipindi kigumu kweli, ni kipindi kigumu, ni kipindi kigumu tu
Wajane wengi, wagane wachache.
Okay. Asante dokta, utakuwa tunajua tafiti zinasemaje. Kwa hiyo tushukuru tu kwamba sisi hatuko huko, lakini unapopoteza mwenzako kipindi hiki, kwa sababu unajua mwenzako ndio mnakuwa mnaelewana, unajua mmezeeka pamoja, mmetoka mbali, mna memories nyingi. Sasa unapoachwa nani, yani mnajua changamoto ambayo inaweza kujitokeza ya akili kumpoteza mwenzako, kwa sababu kwanza ndio naye kuelewa, ndio mmekuwa pamoja, mmeshinda pamoja, mmekaa miaka mingi tu yani. Kwa hiyo kuna nani sana kumpoteza mwenzako enzi hizi, achana sasa na hizi za wakati wa nani wa ujana na nini, tunaongelea uzeeni. Unaona, hofu ya uzee na kifo, kama nilivyoanza mwanzoni kwamba hao wazee ukisema miaka 50 na kuendelea hao ndo wanajua mambo ya, ukisema kifo wanashtuka. Ukimwambia kijana kifo, ya, unaona ni nini sasa, haoni kama ni shida, haoni kama yani kifo kitu gani? Lakini wewe mwambie miaka 60, 70 na 80, usikie atakavyoshtuka, moyo utakavyokwenda mbio. Kwa hiyo wanakuwa na hofu ya kifo, wanakuwa na hofu ya kifo hawa wazee na hofu ya uzee. Unajua mimi nimekaa na wazee, kwa hiyo naongea lakini kiwa najua experience. Kinachotokea kwa wazee wanaposikia rafiki yake amekufa, amepoteza maisha labda, mzee mwenzao anasema labda mimi ndo nayefuata. Kwa hiyo anaanza kutengeneza hofu, unaona? Au anaona mzee mwenzake ameumwa ugonjwa fulani, na yeye anasema labda mimi ndo nitaugua hivyo. Kwa hiyo wanakuwa na hofu fulani hivi, yani wanakuwa hofu. Age hii inaleta hofu sana. Najaribu kuonesha mahusiano yaliyoko kati ya afya na uzee. Msongo wa kifedha. Hapa sasa useme tena afadhali kifedha kuanzia miaka 80, 90, na hisi hata hizi hofu za fedha zinapungua, maana unaona kwamba wewe utatengeneza pesa tu, wewe utasubiria kutunzwa. Lakini kama tutakavyoona chini hapo, miaka 50, miaka 40, miaka 50 tuseme, miaka 50, 55. Ukifikisha miaka 55, 60, unaona kabisa hujajiweka sawa, hofu inaanzia hapo. Hofu ya fedha, ya pesa inaanzia hapo. Unasema okay, kumbe nimefikisha miaka 55. Kumbe ndo nimefikisha 60. Okay. Ehe, nimejiandaaje kwa ajili ya kustaafu pesa? Nina kiasi gani na nini na nini? Sasa hapo, umetokea wapi? Hiyo inaweza ikakupa hofu sana. Inawapa hofu sana. Unaona? Kupungua kwa heshima na nafasi ya kijamii, kupungua kwa heshima na nafasi ya kijamii. Kama nilivyosema kwamba ulikuwa na wakati mzuri wa ujana wako, ulikuwa na wakati mzuri wakati wa ile adulthood, ile miaka 40, 50, 30 na ngapi, we ni kiongozi kwenye jamii, kwenye taifa. Sasa kuna wazee wengine hawasikiki saa hizi tena, walikuwa viongozi wa kitaifa, wengine wa kimataifa, hawasikiki kabisa kwa sababu wamestaafu. Kwa hiyo wanapoteza ule umaarufu wao, wanapoteza ile nafasi yao kwenye jamii, ushawishi unapungua. Na hii kama nilivyosema inaweza ikachangia pia kwenye ile loneliness, ile upweke. Wewe unaona wewe ulikuwa ni mtu wa majukwaa, lakini saa hizi huwezi kufanya chochote. Unaona? Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho kinachangia kwenye masuala ya afya ya akili. Migogoro ya kifamilia. Ehe, hii najua kwa wale wanaoishi na wazee wameshuhudia mambo ya urithi ni shida kweli huko kwenye familia zetu, na wazee wanahusika, na mmekuwa mkishuhudia kwenye vyombo vya habari, unaona wazee wanavyonyang'anywa haki zao. Wengine Wanafamilia wenyewe ndo wananyang'anya hao wazee wenyewe, lakini wengine majirani, wengine watu kuja tu na mega ardhi yake, anauza vitu vyake, anafanyaje, analalamika. Lakini masuala ya urithi pia, watoto ndo macho yanawatoka wakati huo, macho yanatoka urithi, hey. Yaani mzee anapata stress kweli, anakosa cha kufanya. Unaona malezi ya wajukuu. Unajua Tanzania kuna utamaduni huu wa kijana unapozaa, bahati mbaya labda ukazaa kwenye ambao sio mpangilio mzuri uliotamani, kwa wale labda wanasemaje, sijui ndio mimba zisizotarajiwa, kabla ya kukaa kuoa na kukaa kwenye nani, unakuta hao watoto wote unawapelekea wale nini wazee wale wastaafu ndo wanakuwa walezi. Hii familia za Tanzania nahisi ni ya Kiafrika, sijui sijajua, lakini ni mzigo mwingine ambao wanaupokea. Ukienda kwenye familia nyingi za Kitanzania utakuta wajukuu wanalelewa na hao wastaafu. Na hapa naposema wastaafu tunazingatia sana miaka, sio kazi kwamba wewe ulikuwa mwalimu au umeajiriwa au hujaajiriwa. Hapa hasa cha msingi hapa tunachoangalia ni age, ni miaka hiyo ya 60 au kama nilivyobainisha pale. Kwa hiyo it's not about employment. Najua neno staafu limerelate sana, limeassociate sana na ajira, lakini hapa tunaongelea hasa hasa miaka, kustaafu, maisha, sijui unaona. Kwa hiyo ili swala la kulea wajukuu ni swala mtambuka kwa kweli. Nimeshuhudia na naendelea kushuhudia na nyinyi mnajua wajukuu wanavyowatesa wastaafu hapa, na hata wengine wana familia nzuri tu, mke na mme wameoana, wanazaa, wanapeleka kwa babu au kwa bibi. Kitu ambacho honestly sikipendelei, na waza kumpeleka mtoto wangu wazazi wangu walee, inanipa shida sana. Lakini wapo ambao wanasababishwa na sababu mbalimbali za kimaisha, wanalazimika kuwapeleka watoto, lakini ni stress ambazo wanawarudishia wazazi au wastaafu, na hiyo inachangia kwenye masuala ya afya ya akili, ya kupungua kwa uwezo wa mwili na utegemezi, na hii ni swala kubwa sana. Hii lakini angalau miaka ya 70 na 80 na kuendelea wanakuwa tegemezi sana, wanategemea watoto wao. Tutakuja kuona baadaye huko namna inavyokuwa, lakini na yenyewe ni changamoto ambayo inawaathiri sana wastaafu. Na mimi niongelee kuhusiana na familia yangu, wazazi bado na wazazi wanasema, mama sijui kama huwa anatania au huwa yuko serious, anasema mimi miaka ikifika ya kukaa ya kushindwa sasa kuwa tegemezi, kuna njia mbili ambazo inabidi mfanye. Mmoja baada ya mwingine anakuja mwezi mmoja anakaa hapa, anakuja mwezi mmoja, I don't care kazi zenu hizo, wewe tenga wakati wa likizo. Uzuri na watoto wengi tu, kwa hiyo unakuja mwezi mmoja unakaa hapa, ukiisha mtoto mwingine anakuja, mtoto mwingine anakuja, mkiisha yeye anaanza kuja sasa kwenye familia zenu, anaanzia kwa huyu mwezi mmoja anakwenda kwa huyu mwezi mwingine, anakwenda kwa huyu mwezi mwingine. Sasa sijui kama huwa yuko siasa au wanatania, lakini unaona wanaendelea kuwa tegemezi kama watoto wadogo, na usidhani kama wanapata amani. Yaani haikai sawa, lakini wanalazimishwa na hali. Kwa hiyo na inawaathiri afya zao za akili. Nakumbuka kuna bibi mmoja amekwenda kukaa ukweni, ameshindwa, akaanza kutengeneza drama kweli, nataka arudi kwake, lakini kwake hakuna mtu wa kumlea. Na sasa saizi kama amekuwa mzigo yani, na wale mtoto wake na watoto hawezi kutoka kwenye ndoa au kwenye shughuli zao kwenda kulea mama, na yeye huko amekwenda kwa ukweni hajapenda. Sasa hizo ni stress kubwa ambazo wanakuwa nazo kwa kweli. Kwa kweli ni changamoto tu. Tuende slide nyingine. Ya, sasa kuna magonjwa ambayo yanakuwa associated. Sasa hizo ni changamoto za hapa na pale za afya ya akili, lakini sasa inakwenda mbali, wanaweza kupata hata magonjwa ambayo baadhi ni kama depression, hizo anxiety, hizo dementia, hizo bipolar, late onset, hizo psychosis, hizo substance misuse. Hapa substance misuse mmeshuhudia kwenye jamii yetu wanavyopata, wanavyokunywa pombe wazee. Nina kesi moja ambayo naendelea nayo, imekuwa ngumu kweli, kwa sababu nitakuja kuelezea mbele, lakini unajua kuna stage za ile psychological stage kwa wale kama kuna wanasaikolojia zile za Erikson psychological stage zile nani developmental stage.
Sasa wao wanasaikolojia wanasema usipo resolve stage fulani au issue fulani au crisis fulani inayokuwa inaendelea kwenye hiyo stage yako, inaweza ikajitokeza. Na kwa sababu tunaongelea wazee, sasa usipofanya vizuri au usipopita kwenye hali ambayo jamii imezoea au tamaduni ambayo tumezoea au nini au sayansi inavyosemaje, unapofika ukubwani huko inaweza ikakugeuka. Sasa mara nyingi asilimia kubwa ndio kinachotokea kwa huyu kwamba anaona kwamba kutimiza wajibu wake katika muda fulani, sasa saa hizi anashindwa namna ya kutengeneza kinachotokea, na develop hizo depression, amedevelop fujo, akaona cha kumsaidia ni kutumia nini pombe ili aweze kujifeel okay, just okay, kwa sababu kwa hiyo na pombe sasa imekuwa ni changamoto kwenye familia. Kwa hiyo sasa amekuwa ni mzigo mara mbili. Ni changamoto ambayo wanapitia. Yeah, kwa hiyo kuna uwezekano wa kupata haya magonjwa. Kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kupata haya magonjwa kama watapata msaada kama tutakavyoona kule chini. Tuende chini tuone kilichopo. Naomba usogeze nani hiyo slide.
Nasogeza, naona imestuck, nipe tu dakika moja.
Okay.
Imestuck. Alright. Ah, here.
There you go. Anyway, hebu sogeza inayofuata tuone. Sio kwamba kuna slide ambayo tumerukia hapo. Slide inayofuata nione inayofuata. Sio kwamba kuna slide imerukwa hapo. Ah, okay. Yes. Nilijua kwa sababu mimi ndio nimeziandaa. Sawa, hapa ndo patamu. Tumeona hizo changamoto. Tumeziona hizo changamoto za kisaikolojia na magonjwa. Sasa ni namna gani sio kuzikabili, kupunguza athari hizo changamoto ambazo tunaweza kuzipata, hayo magonjwa na hizo changamoto za kisaikolojia, tunafanyaje kuzipunguza? Sasa hapo najua naongea mimi na wewe ambaye aliyekuwa na miaka 20 hapa na miaka 30 na miaka 50 na miaka mingapi, hasa hasa kabla hujafika ile wakati wa kustaafu na wakati wa kustaafu pia kama tunakavyoona. Unajua ili kupunguza, hebu anzia hiyo miaka ya 20 na 30. Ninajua sio utamaduni wetu, sio common sana, na yamkini hata na mimi labda sifanyi, lakini right, tungejua kufanya hiki kitu kinaweza kutusaidia tusije tukafika hatua hiyo ambayo tumepitia hiyo, tumeona hiyo wanayopitia, unaona. Na hapa tunarudia kusema ni masuala ya kisaikolojia, tunaongelea swala la kisaikolojia, ingawaje sasa swala ya kisaikolojia yenyewe na afya ya akili inategemeana na mambo mengine pia, itategemeana na uchumi wako umejiandaje, itategemea na mambo mengine kama tutakavyoona. Kwa hiyo haya sasa, hiyo miaka ya 20 na hadi 30, tumia miaka 20 na 30 kwa kujenga msingi imara. Ni misingi ipi hiyo? Aidha tutaiona leo au labda au wakati mwingine, lakini kutengeneza misingi imara, tumia miaka ya 20 na 30. Unajua hii miaka ukisema kustaafu, ukimwambia kijana kustaafu, anakuambia kwamba mimi kwanza sijapata ajira, alafu unaniambia kustaafu. Mimi kwanza bado nina haso, mimi kwanza sijaoa, unaniambia kustaafu. Mimi sina mshahara unaoingia, unaniambia kustaafu. Unaona? Kwa hiyo mtu hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Lakini maandalizi inabidi yaanzie hapo. Unaona? Haya, miaka ya 40 na 50 kama kipindi cha kufanya mipango madhubuti. Sasa huko umetoka hiyo miaka 20 30, unakuja 40 na 50, ni miaka ya kuimarisha sasa zile mikakati yako, zile misingi uliyoweka, ule msingi. Kwa mfano kama ulifungua account, ni mfano tu. Kwa mfano kama ulifungua account ambayo sio common sana, labda ukiwa na miaka 20 kwa ajili ya kustaafu, sasa umefika miaka 40, ulikuwa na labda, I mean miaka hiyo ulikuwa unaweka labda 10,000 kwa mwezi. Ni mfano tu, najua sio common sana hivi, natoa kama mfano, labda tungefanya hivi inaweza kusaidia. Sasa unapofika miaka 40 na 50, unajua na mshahara unaongezeka kama umebahatika kupitia njia za ajira. Unapoongezeka basi sasa badala ya 10,000 ongeza ziwe 20 au 30 au zaidi, ndio kuimarisha huko. Lakini msingi umeshauweka, umeweka 10,000 kwa kila Kwa kila mwezi ulipokuwa miaka 20 na 30. Unaona, ndicho ninachomaanisha hapo unaposema kwamba kuweka mikakati madhubuti na kuimarisha hizo minani. Miaka 50 na kuendelea, harakati za mwisho na kukamilisha mipango. Kama ni kujenga hapa ni sijui ni kuwezeka, sijui ni finishing, kustaafu. Kwa sababu kwa mfano kama mtu hii waliopitia ajira rasmi miaka 60 haimaanishi ndio unakwenda kufa. Una miaka zaidi ya 40 hapo mwingine, na miaka zaidi ya 40 tena kabisa, yani kazi nyingine tena, yani hapo ajira nyingine. Kwa hiyo sasa kama hujaweka misingi, tutakuja kuona misingi ni ipi, nini unaweza kufanya, tutaona. Sasa kati ya hivyo vitu ambavyo tutakuja kuona ni hivi tu. Sasa mebezi sana kwenye afya ya akili, ni narudia tu. Haya. Watanzania sijui kuambia mazoezi watanielewa, lakini ndio hivyo. Utengenezaji wa mwili wa uzeeni unaanzia udogoni. Unaona, ni vitu ambavyo tunapotezea, lakini vina nafasi yake: mazoezi, lishe bora, na sio bora lishe, uchunguzi wa afya. Unajua unaweza kwa mfano hapo mwanzoni kuna kitu nimesema, bipolar on rate set, on set, kwamba kuna magonjwa ambayo unaweza ukawa nayo huko ujanani lakini akaja kutokea mida fulani ya miaka ya 40, ya 50, 60. Kwa mfano hizo kwa mfano hizi haya sasa magonjwa ya kurithi haya, labda bipolar au hizo schizophrenia au sijui namna gani, unaweza ukakuta kwamba huku haijatokea shida hiyo, lakini umepata crash ya labda marriage au kazini au nini, hizo dalili zikaanza kujitokeza. Au hata haya magonjwa ya mwili, kuna magonjwa ambayo labda ungeyadhibiti ikiwa mapema, kama ungekuwa ni mtu wa utamaduni wa kupima na kuangalia afya yako. Najua sio utamaduni wetu sana hii, ingawaje wataalamu wanasisitiza sana cheki afya zenu, angalia. Alafu mtu unasema mi nikienda kucheki afya ndo nitakuta nimeumwa kabisa, ni heri nisiende tu. Lakini nahisi wanachokuwa wanamaanisha ni hicho kwamba usije ukafika uzeeni alafu ndo unakuta mambo sio sawa mwilini mwako. Kwa hiyo afya ni muhimu ukiwa unaandaa kama sehemu ya kuandaa tustaafu. Kujenga ustahimilivu kwa Kiingereza resilience. Anyway, nitaangalia namna kuielezea hii, lakini of course resilience inakuja kwenye mambo mengi. Unapokuwa kijana, ndio hiyo miaka 30, 40, 50, usipojitengenezea mechanism ya kukabiliana na changamoto. Na hisi hapo ndo nimeelezea vizuri hiyo resilience hiyo au hiyo ustahimilifu. Usipojiwekea utaratibu, usipojifunza mbinu, usipo zile harakati zile changamoto ulizokuwa unapitia ujanani, usipojua namna ya kuzihandle vizuri, sasa ni rahisi kutikiswa unapokutana kitu fulani ukiwa kwenye hizo adult na hizo retirement age. Kwa hiyo ni vizuri kujitengenezea mechanism nzuri kwanza mapema kama sehemu ya kujiandaa. Kudhibiti hisia ndio hiyo hiyo. Sasa wewe tangu ujanani, nimesikia kama kuna sauti ya Dr. Pascal. Jamaa huyu anajua kuelezea vizuri sana mambo haya. Yaani napenda sana anavyofundisha. Lakini wewe ujanani ni mtu wa kugombana na watu, ni mtu wa fujo fujo, ni mtu wa yani hasira za haraka hivyo hivyo. Of course inategemea na mapito yako pia, sina nia ya kukujaji. Lakini sasa usipojifunza, usipodhibiti hizo hisia, usipo
Huyo huyo anakuwa mtepe mtepe, mwepesi mwepesi tu, kitu kidogo gubu, kitu kidogo kanuna, kitu kidogo kisirani, kitu kidogo umekasirika, umenunanuna, mabifu mabifu tu, vijicho vijicho tu. Wewe uzeeni lazima ukauke tu.
Asante sana dokta, asante sana. Nilijua tu unaelezea vizuri sana kuliko hata mimi. Yaani ndio hicho nilichokuwa namaanisha. Unaona eh? Sasa uzeeni itakutesa. Uzeeni itakutesa usipoifanyia kazi ukiwa kijana, ukiwa hizo mieji ya age ya 30, 40, 50.
Amani kwanza kwanza afiki uzeeni, yaani huyo mwamba hatafika uzeeni, yaani kwenye ile 35 kuitafuta 40, kwenye ile midlife crisis pale 35 mpaka 40 hapo, lazima ale magonjwa ya familia anaondoka naye, atapigwa kisukari, atapigwa high blood pressure, ndo tunamzika huyo.
Unaona, dokta, sasa mimi siwezi kuwa mkali kiasi hicho, lakini ndio hivyo. Asante sana dokta kwa kusaidia. Wasikilizaji mtakuwa mnaelewa sasa hapo kwamba kama uko kwenye kundi hilo, fanyia kazi mapema. Fanyia kazi mapema kabisa, usije ukapata changamoto uzeeni. Unaona hizo hisia. Aha, msaada inapohitajika. Msaada unapohitajika. Na hapa ni unapohitajika. Pointi nyingine, haya masuala ya bajeti. Sasa hapa unaona unapozungumzia swala la kustaafu, unajua unahisi kwamba bajeti ni pale unapoambiwa andika proposal kwa wale ambao wako kwenye academic au andika sijui nini, lakini bajeti inakuja kwenye personal level, na hii inabidi uwe utamaduni wako. Kama hujaweka bajeti vizuri, ingawa sasa imekuja saa hizi, lakini concept iliyoko hapa ni kwamba kuweka bajeti mapema ya uzeeni na kuangalia unaweza ukamalizaje uzee. Lakini nikileta kwenye personal level kwamba utaanzaje kuandika bajeti ya miaka 50 ijayo, 30 ijayo, wakati hata wewe mwenyewe bajeti ya kwako binafsi inakuwa ni changamoto ya sasa hivi unapokuwa katika maisha yako ya kawaida. Kwa hiyo ukitengeneza utaratibu na namna kuweka bajeti, utajua hata kuweka akiba na utajua vibubu mbalimbali ambavyo vinaweza kukusaidia kuweka bajeti yako kwa ajili ya nani ya baadaye. Na unajua pesa lazima itagusa afya ya akili tu. Tunazungumzia afya ya akili, lakini ina yani vitu vinaambatanisha, vinafanyaje relate, yani vinategemeana. Uchumi unategemea afya ya akili, itategemea uchumi. Afya ya akili itategemea mahusiano yako ya familia ulionayo. Afya ya akili ya uzeeni itategemea maisha yako ya kila siku kwenye jamii na mambo kama hayo. Akiba, mipango ya pensheni kwa wale ambao wako kwenye ajira, lazima uwe na utaratibu ujue baada ya pensheni, baada ya nini, ujue kwenye budget, ujue unafanya nini. Mahusiano mazuri na familia. Hiki ni kitu ambacho ni muhimu sana. Inabidi nikiongee tu kwa upole kabisa kama nitaweza. Unajua tumeshuhudia wazee ambao tena sio wazee, miaka labda 40, 50, tunasema hivi huyu akizeeka itakuwaje? Tayari umeshaonesha wasiwasi wako, yani. Sema hivi huyu kweli tutamuweza kweli huyu akizeeka, labda kama ni baba. Mbona yuko hivi jamani? Huwa wanasema wazee huwa wana na of course ni mapito yale ulikuwa unapitia, ni kwa sababu ya hizo hasira na hizo fujo na hizo nini, ni hivyo vitu ambavyo hujatengeneza mwanzoni, sasa ndio hivyo vinakuja kutengeneza hasira baadaye. Lakini huwa tunashuhudia hiyo, tunaona kwamba wazee wanafujo, wanatukana, wanasumbua, wanafanyaje, utasikia ni mzee, ni uzee huo, ni uzee. Na wengine wanakuwa na struggle na hizo vitu ambavyo hawakumeti.
Au tutawapeleka nyumba, au tutawapeleka nyumba ya kulea wazee wakae huko, tunaamua tuwatembelee weekend au tuwapotezee, si wanakula, kwani shida nini?
Karibu dokta. Unaona eh? Yes, yes.
Hawezi kukaa na sisi, sio wastaarabu, wasumbufu, wanasumbua wajukuu. Sasa wakae kule, watakuwa wanakula tu, tutawatembelea, tutalipia bili za matibabu yao.
Yes. Hawa dokta, ndo hivyo, na wasikilizaji mtakuwa mnaelewa hapo kwamba kama uko kwenye hali hiyo, anza kufanyia kazi. Hivi ni vitu muhimu vya kufanyia kazi kabla ya kustaafu. Ukiwa na miaka 20, 30, 40, sio tu tunaongelea wastaafu. Kwa hiyo maandalizi yanaanzia mapema kabisa. Usije ukapelekwa kwenye hiyo nyumba ya kulelea wazee wakati una watoto wengi. Nimeshuhudia watoto wanampeleka, yani wana uwezo wote yani, lakini wanajua hawezi kwenda kukaa naye nyumbani kwao, hawezi kumletea mtu akae naye. Kwa hiyo wanachofanya, wanatumia pesa zao kupeleka kwenye nyumba ya wazee au yani wanamtunza kiasi ambacho hakustahili, lakini kwa sababu ya yeye hakufanya maandalizi vizuri. Kwa hiyo sasa sisi ambao tunasikiliza tuweze kuandaa maisha yetu, unaona eh? Ndio hiyo uhusiano mzuri wa familia ni muhimu sana, ni muhimu sana. Marafiki ni muhimu sana na jamii kwa ujumla. Sasa we mzee, jamii nzima inasema huyu mzee, huyu mzee, huyu mzee, huyu mzee, unaona eh? Sasa inawezekana kuna kitu alikosea alipokuwa anaelekea kustaafu, akufanyia kazi ujanani na nini. Sasa bwana baadaye inakuja kumkosti. Sasa tunaosikiliza sisi tujiandae sasa kuandaa mazingira rafiki ambayo tusije tukafika huko. Kuna swala la wosia, bima na mipango ya urithi, ni vizuri sana kuliweka sawa.
Ni vizuri kuweka sawa, vinginevyo vitakuvuruga afya yako ya akili. Mnajua mambo ya urithi hayo inavyosumbua. Bima ni muhimu sana. Sasa inategemea pia umepitia njia ipi, ni employment, formal employment, I mean private, nani hii serikali, employment za serikalini, au umejiajiri au umefanyaje. Lakini kwa yote vile bima ya uzeeni ni muhimu sana. Nashuhudia babu yangu anavyo kwenda hospitalini kila mwezi anakuwa na clinic, na nawaza asingekuwa na bima inakuwaje. Of course bima ya ni muhimu kwa kweli, ni muhimu. Yani liwaze hilo. Liwaze hilo kama una miaka 20 hapa, 30, 40, na mimi huwa tunasema wachungaji wanapokuwa wanahubiri wanasema na mimi nahubiri lakini na mimi najifunza pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kufanyia kazi. Kupanga urithi wako mapema. Vinginevyo unajua kuna wazee wana sasa hii unajua hii ni swala la mtu na mtu na familia na familia, lakini kuna wanaopenda kutoa urithi wao wakiwa wadogo kabisa, sio wadogo, miaka 60, yeye ameshajua vijana wake amesha kuwaje, atawapa nini, ameshajua, ameshawapangilia, ameshawagawanyisha yani. Kuna mwingine anasema mimi nitakapofikisha miaka 80 90 ndo nitawapa. Kwa hiyo ni mtu na mtu, lakini ni vizuri kupangilia vizuri, otherwise inaweza ikakugeuka katikati. Unajua wengine wanasema wanaona wewe unakaribia kufa, kwa hiyo wana nani, sorry, wanatumia hiyo nafasi kukuvuruga na kuchukua hivyo vitu. Kwa hiyo ni vizuri kuweka utaratibu mapema. Shughuli za kiroho, kama nilivyosema mwanzo nani kwamba hawa sasa kwa sababu wanajua kiroho zaidi kuliko hata sisi vijana, jiwekee utaratibu sasa kwamba wewe utakuwa mzee wa kanisa, utakuwaje? Of course no, ni utani huo, lakini liweke sawa hilo swala la kiroho, kwa sababu ndilo linalobaki kuwa tumaini, ujue kwa hao wazee. Yani wewe unapostaafu, wewe tumaini lako inakuwa ni Mungu. Inakuwa yani msaada wako, yani wewe unaona yani kila kitu ni Mungu tu, kumtegemea Mungu, kwa sababu maisha yako yote unaweka kwa Mungu. Unapokuwa kijana unapiga raha tu kama zote yani. Mnajua kulala baa, kunywa pombe, kudansi, hizo clubs hizo nini, unajua Yeah. Sasa mzee haya ana mambo hayo, tumaini lake lote linakuwa linabaki kwa Mungu. Kwa hiyo hebu jiwekee utaratibu, sije ukawa wale wazee tunaowashuhudia wanatangatanga wakiwa wakubwa, wanatangatanga wajui ni lipi lililo sahihi kwao. Kwa hiyo usipoweka sawa hilo swala upande wa spiritual na kujua what does it mean to you when it comes to spiritual, utayumba. Kwa hiyo liweke sawa mwanzoni kabisa. Kujifunza ujuzi mpya. Mwanzoni nilisema nini hiyo nini taaluma. Wewe ulikuwa ni mwalimu, ulikuwa ni daktari, ulikuwa ni nini? Sasa imeisha sasa. Ehe, unarudi tena kusomea udaktari au unafanyaje? Lakini hapa washauri wanasema jifunze kitu kipya. Uzee ni huo miaka, kitu kipya. Jifunze kitu kipya tu, sio tu kwa sababu ya pesa, lakini pia kutunza afya yako ya akili. Kwa mfano tumekuwa tukishuhudia watoto wanajifunza kuchora, tunawahimiza watakuwa wachoraji wazuri au nini na nini. Lakini kwani ni mbaya ukijifunza kuchora ukiwa na miaka 80? Na tumewashuhudia. Nimeshuhudia bibi ambaye amejifunza kuogelea akiwa na miaka, alikuwa ni 80 nadhani, na akafanya vizuri sana. Unaona? Hizo sio taaluma kama neno lilivyotumika, lakini kuna shughuli ambazo unaweza ukajifunza vitu vipi ambavyo skills ambazo unaweza ukaacquire ukiwa mzee zikawa mchango mkubwa katika afya yako ya akili. Kumbuka tunazungumzia afya ya akili na sio, sijajikita kwenye mambo mengine sana. Afya ya akili. Ukifanya haya yatakusaidia sana kwenye upande wa afya yako ya akili uzeeni. Kuna neno ambayo yametafunwa hapo, yamemenywa, sijajua ni yapi, lakini yote kwa yote tunaweza kwenda page inayofuata. Mazungumzo ya makazi na usalama, kujifunza ujuzi mpya. Ya, haya mazungumzo ya makazi na usalama. Of course kama daktari alivyosema kwamba wewe utakwenda kuwa sasa kwenye nani, kwenye yani hili ni sana mtambuka kwa maana kwamba nahisi kama vile nilivyoelezea, nikatoa mfano wa mama kwamba Mimi nikizeeka nitakuwa nakuja hapa mwezi mmoja mmoja, watoto wangu wote, mzunguko unaisha, alafu mimi nakwenda, alafu narudi hapa, mzunguko unakuwa hivyo. Sasa yeye ameshajiwekea hilo. Sasa sijui wewe ni lipi ambalo umeshajiwekea, lakini kuna miaka inakuja ambayo hiyo itakuwa reality yani. That will be true story yani. Sasa hivi inawezekana it make sense, lakini kuna wakati ita make sense yani itakuja. Kwa hiyo nahisi ni vizuri kuona mbali pia kwamba mimi nitoe nani nyingine, ushuhuda mwingine ni ambao ni currently nina rafiki yangu au family member something like that, yeye yuko Sweden. Sasa nimekuwa Sweden mara kadhaa na nimejifunza utamaduni wao. Sasa kule wana utamaduni wa ukizeeka unapelekwa kwenye makazi ya wazee, na kule utaratibu ni mzuri sana. Ni mzuri sana, unapelekwa kwenye makazi ya wazee. Sasa kuna njia mbili, unaweza ukakubali kupelekwa au ukasema mimi nitabaki hapa nyumbani ni nani ni nitabaki hapa nyumbani, kwa hiyo mi support itanikuta hapa. Sasa unapopelekwa kwa wazee kule kwenye nyumba za wazee ni bure, serikali inagharamikia. Unapokaa kwako utajigharamikia, that means utaajiri watu ambao inawezekana ni hao hao watu wa serikali, lakini utawalipa na kuliko ambavyo ungepeleka kule. Sasa huyu amekomaa kwake, lakini ni yale ambayo kwa kweli mtu third party, sasa mtu sisi ambao tunaona yani unahisi ana wakati mgumu, kwa sababu kwanza hataki kuishi na mtu yeyote kwa sababu ya ugonjwa alionao, Parkinson ni ugonjwa ambao umemsumbua sana. Kwa hiyo ile kuongea na mtu au kuleta kelele au sijui sauti inamsumbua sana. Kwa hiyo anatamani kukaa, sio anatamani, amejiwekea kabisa ni lazima akae peke yake, vinginevyo anaweza akafa kabla ya muda kwa sababu ya tu ya kukaa na mtu. Yani yeye unaposikia sauti ya mtu yoyote, sijui chini anaosha vyombo, sijui anafua, sijui anafanya fanyaje, yeye tayari ameshapata shida. Kwa hiyo ni heri akae peke yake ndo ata nani. Sasa ni mzee, hawezi kufanya chochote, hawezi kupika, hawezi kunani. Unawaza usalama wake ukoje? Na jumba ni kubwa tu, ndio atawalipa hao atakuwa anakuja, lakini unadhani ni salama kama mngekwenda kule kwenye nani ya wazee? Lakini yeye amesema mimi hii inatosha, mimi ni it's okay, I'm okay alone here. Na ni yani kwa third party unashangaa na unamhurumia kwa kweli. Well, yeye alipanga hivyo. Je, sisi tunajua hiyo? Inawezekana yeye labda alichelewa kuna nia, au alijua mapema, au kuna hayo magonjwa ambayo labda mtu yeye hakutegemea. Kwa hiyo ni vizuri kuweka mtazamo namna hiyo. Najua ni kitu ambacho sio rahisi kukiwaza sasa hivi, lakini it is something when in the right time you see the reality of it. Kwa hiyo yes, makazi na usalama ndicho nilikuwa nazungumzia hapo. Tuende kwenye peji inayofuata. Pole. Kwa hiyo wakati anatafuta maandalizi ni muhimu sana.
Ah, slide zimeisha, Mr. Onesmo, hiyo ndio ilikuwa ya mwisho.
Ndio ilikuwa ya mwisho eh?
Yes.
Okay.
Somo limenoga.
Sio kwamba kuna page nani ambazo sijaweka labda, lakini anyway, ngoja nione.
Yeah, ilikuwa seven slides ndio zimeisha hizo.
Okay.
Mhm.
Sawa, lakini sawa, na nahisi ni vizuri na ni oh, na muda ulikuwa unakaribia sasa, sijaacha muda wa nani wa participants. Sawa, na nafurahi kwamba imeisha, maana sasa labda tutaendelea next time kuelezea zaidi. Asante sana. Asante sana kwa kunisikiliza, na kama kuna lolote mjadala sasa ni wakati wenu. Asante sana.
Asante, asante, asante sana Mr. Onesmo. Kwa kweli nadhani wote tumejifunza na wengi wanaweza kawa mwanzoni wanasema labda hili somo labda halinihusu mimi sijastaafu, lakini kama hapo tulimejifunza sote, unajenga leo kwa ajili ya kesho yako. Kwa hiyo kama ukiwa na visirani leo, kesho yako inakuwa ngumu. Na Pasco amesema kesho unaweza usifike. Pasco, karibu.
kwa ajili ya kuendeleza ulichoanzisha, alafu tutakaribisha pia kama kuna maswali tunaweza tukanyoosha mkono ama tunaweza tuka type kwenye chat, vyovyote vile. Karibu Dr. Pascal. Ana simuoni ametoka. Okay, ametoka naona. Basi naomba nikaribishe michango, maswali na vingine vyote. Ah, nadhani pia kwangu mimi leo pia kitu kingine ambacho nadhani kinaweza kikatusaidia wengi wetu, tuna wazazi ambao umri umeenda. Natamani kwa hii session pia tujifunze namna gani ya kuwalea wazazi wetu pia na kuelewa kwamba kuna vitu wanavyopitia ambavyo ni age related, kuna vitu vingine wanapitia wako kwenye changamoto pia ya transition. Kwa wazazi, kwa watu ambao wamelea mzazi ambaye labda alihitaji msaada, kwa mfano wa kwenda choo au nini, unaona kwamba sio kitu kirahisi. Kwa hiyo nadhani pia ni kitu cha sisi kukibeba, kujifunza pia kwenye swala la transitions. Karibuni kwa maswali na michango, karibuni. Tuna muda unakaribia kuisha, kwa hiyo naomba nikaribisha. Unaweza tu uka unmute ukaongea.
Habari dada Tuse,
Karibu Mr. Karume.
asante sana. Mimi niombe kumshukuru sana mwasilishaji kaka Onesmo pamoja na aliyekuwa akiboresha akichombeza Dr. Pasco. Nimefurahi sana na mada ya leo ni nzuri sana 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 sana. Mimi kwangu sina swali, lakini tu nina mchango kidogo ambao unaungana na mwasilishaji kuhusiana na swala la afya ya akili kwa wazee. Ni kweli uzee kwenye hifadhi ya jamii unatambuliwa kama janga la kijamii na tunatambua kabisa dunia nzima, hata Tanzania ni moja ya nchi ambazo zimeridhia kwenye makongamano ya kimataifa kutambua kwamba uzee ni janga la kijamii ambalo linahitaji udhibiti ili mzee anapofika ule wakati wa kutoweza kutengeneza kipato aweze kuhifadhiwa, aweze kuwa protected socially na economically. Sasa upande wa afya ya akili, ni kweli kwa muda ambao mimi binafsi nimekuwa kwenye huduma za kusaidia watu, nimeweza kuona vijana wengi ambao tunawahudumia kwa sasa, matokeo ya matatizo yao ya uraibu, matatizo ya afya ya akili, utumiaji wa vilewesho unatokana na historia za malezi ya utotoni. Na tulipojaribu kuchimba zaidi kuweza kuangalia haya malezi ya utotoni yaliwaathiri vipi hawa vijana, moja ya kiashiria kilichoonekana ilikuwa ni kwamba baadhi yao walilelewa na wazee kama alivyoeleza kaka Onesmo wakati anawasilisha kwamba mzee anapewa wajukuu wawalee. Hawa wajukuu wanapofika ule umri wa kujitegemea, unakuta tayari wanakuwa waliathiriwa kutokana na kukosa majibu ya maswali yao. Baba yangu yuko wapi? Kwa nini mama aliniacha? Kwa nini mama ameolewa na mwanaume mwingine? Kwa nini nimelelewa na mama wa kambo? Kwa nini bibi nimekuja kutelekezwa kwa bibi? Kwa nini? Zile kwa nini huwa zinakuwa nyingi, zinaleta shida kwenye afya ya akili. Sasa vijana kama hawa ambao ndio kundi la leo, uwezekano wa kuja kupata matatizo ya afya ya akili kama ilivyowasilishwa ni mkubwa. Mara nyingi huwa napenda kutumia mifano mingine ambayo wanalenga kwangu mimi mwenyewe. Nimepata hizo shida za kwa mfano uraibu, lakini baadaye nikapata bahati ya kusoma hifadhi ya jamii. Kwa hiyo yaliyoelezwa yote ni kwamba ni kweli ile miaka ya kustaafu inapofika, kama hapakuwa na utaratibu mzuri, mtu lazima ataingia kwenye shida. Jambo la pili ambalo naliunga mkono ni ugonjwa wa kijamii, ile social sickness ambayo inaitwa myopism. Hii huwa inaenda sambamba na kwenye uchumi ambayo inaitwa marginal propensity to consume.
Kwamba tunapokuwa kwenye umri tuna nguvu kama sasa ujanani, marginal propensity to consume inatuathiri kwa kiasi kikubwa. Nimezoea kwenda kazini kwa mguu, lakini mshahara ukipanda naanza na mimi kupanda daladala, mshahara ukipanda naanza kupanda Bolt, mshahara ukipanda zaidi nanunua gari. Hatuna uelewa na weledi wa kutosha wa namna ya kutofautisha kuongeza liabilities za kuishi na kuongeza assets za kuishi. Kwa hiyo ninadhani pia mchango wangu mimi kwa kuunga mkono ni kwamba kizazi cha sasa hivi kiendelee kupewa elimu zaidi kuhusiana na namna ya kutengeneza assets za kijamii kama ambavyo zimezungumzwa, utunzaji wa afya, mazoezi, kula vizuri na kadhalika, lakini pia kutengeneza assets za kiuchumi kama vile kununua ardhi, kuweka mifugo, kuwa na mashamba, kulima mazao, kulima mazao ya miti ya muda mrefu, ambayo kitendo cha kumiliki hizi assets kule uzeeni huwa pia inaweza kusaidia kutuliza hizo dalili za matatizo ya afya. Eneo langu la tatu, niombe hii platform, wataalamu wanapowasilisha kama hivi wanavyowasilisha, labda tusiishie tu kwamba kaka Onesmo amewasilisha au Dr. Pasco amewasilisha. Ikiwezekana Akili Huru platform kwa wakati fulani, angalau kwa mwezi mara moja, kupata watunga sera au watu wenye mamlaka walioko kwenye serikali wapewe mrejesho wa baadhi ya mapendekezo ambayo sisi tunakuwa labda tuliyazungumza au wataalamu walizungumza. Hii inaweza kusaidia yale ambayo yalizungumzwa kuchukuliwa kupelekwa kwa watunga sera ili wakayatumie yaweze kusaidia kwenye hiyo miaka ya baadaye. Hatari kubwa iliyoko ambayo tunaiona na natamani watunga sera waipate, wazazi wako bize sana leo ambao ndio wastaafu wa kesho. Baadhi yao wamefika kwenye kile kiwango au kiasi ambacho namna ya kuwalea watoto wao ni changamoto. Sasa kitakachokuja kutokea ni kwamba mzazi atakapokuja kustaafu kule na huyu mtoto amefika hapa kwenye ujana, alafu wote wawili wanaingia kwenye msukosuko wa tatizo la afya ya akili, kutakuwa kuna uwezekano hata hao watu wa kuwahudumia ili afya zao za akili zitulie zipoe ukawa ni mgumu. Huo ndio mchango wangu dada Tuse, nashukuru sana.
Asante sana kaka Rume again. Umeongea jambo kubwa sana na pia nadhani umetupatia changamoto pia ambayo tumeipokea na naona imepokelewa na wengi pia. Tuone namna gani tunaenda mbele zaidi, sio tu kuongea kwenye platform, lakini tuone tuna influence vipi sera. Nimelipokea na tutalifanyia kazi. Lakini pia hapo kusisitiza swala la kuinvest sasa, naomba nisisitize kwenye swala la social capital. Naona watu wengi siku hizi tumekuwa tunajua kujitenga sana na Mr. Onesmo amesema hapo marafiki. Nadhani kuna kizazi kitafika hata au marafiki wa kupiga simu watakuwa hawapo. Kuna watu nawafahamu ambao ni ndugu na ni wengine ni marafiki, wamejenga eneo moja, kwa hiyo wanakaa karibu karibu, kwa hiyo wanasaidiana. Kwa hiyo yawezekana unaweza ukawaza mbali zaidi. Wa urafiki usiwe tu urafiki wa bure. Usiwe tu mambo ya shosti tuna kikoba, shosti tuna nini, sawa ni vizuri, lakini tunaweza tukajenga urafiki wa wenye maana zaidi kwa sasa na mbeleni. Kama kuna michango mingine naomba nikaribishe au maswali. Asante.
Nimefurahia mada ya leo, asante mwasilishaji Mr. Onesmo, nakushukuru. Kitu kimoja ambacho pia mi ningependelea tuendelee kujifunza, nimeona wenzetu walioko nje, mara nyingi watu wanapokuwa wamestaafu haina maana kwamba hawana manufaa kwa jamii. Ni jambo ambalo ninatamani huko nyumbani na sisi tungeweza kuliiga, kwa sababu unakuta mara nyingine tunaona mziki walikuwa wazuri sana, lakini kwa sababu mtu labda amezeeka au mtu ameugua, basi unakuta tu mtu anaishi huko mtaani, kila kipaji kinapotea, yaani hakuna hata mtu anakitumia. Kitu ambacho nimeona wenzetu walioko nje wanafanya, watu kama hao wanakuwa wanatumiwa kama volunteers kwenye mashule. Kama kwa mfano mtu ana kipaji cha kutunga nyimbo, basi anaweza kuwa tu anatumika kwenda kuwaelimisha wanafunzi na anakuwa anajitolea muda wake bure, sio mambo ya kulipwa.
Lakini ni jambo ambalo linatakiwa pande zote mbili kujifunza, kwa sababu ninafahamu pia watu ambao wamerudi nyumbani wakajitolea vipaji vyao, taasisi zinawakataa, haziwataki. Ni kama vile watu wanaogopa, wanajua kwamba watu wanaogopa kwamba watakuja kuwadai, sijaelewa vizuri changamoto iko wapi, lakini nafikiri kuna haja ya kuelimishana, na hatuwezi kuwa kuna madaktari wazuri yani tu kwa sababu umri umefika wamestaafu basi tunawaacha tu. Hicho tunakuwa ni kupoteza kipaji. Tunaweza tukaendelea kufaidika na umri ulivyosogea. Mtu amekuwa daktari miaka 40, amejifunza mengi, angeweza akawa anafanya masaa mawili matatu Muhimbili hospitali hapo kuwaonyesha madaktari wapya ujuzi nje ya kitabu na tukafaidika zaidi, na inakuwa ni jambo ambalo lina faida kwa wote. Yule mstaafu anajiona kwamba bado ana mchango katika jamii, na wale walioko wadogo nao wanafaidika kwa ujuzi wa yule mstaafu. Asante.
Asante, asante sana Edna. Ni kweli ya, tuwatumie wastaafu wetu na pia labda tujenge hii tamaduni sasa, maana inawezekana pia ni pande mbili, pia na wastaafu wajue kwamba yani unaanzaje kwenda kwenye jamii, wasijinyanyapae wao wenyewe kwanza kabla ya kupokelewa na jamii, ianze pia kwa wao pia. Nadhani ni mchango mzuri. Asante. Niliona mkono Mchungaji Beatus, karibu Beatus.
Asante sana Tusekile. Hongera sana kwa platform nzuri. Labda tu nimechelewa kuingia, kwa hiyo inawezekana nisiwe nimesikiliza vizuri, lakini hichi kidogo ambacho nimekisikia kwanza ni mshukuru Onesmo kwa kufanya presentation nzuri na hii issue ya afya ya akili kwa wazee ni kitu kikubwa sana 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 sana. Kwanza tunaweza tukafikiri kwamba hata mtu kama labda na profession, labda ni daktari au ni profesa amestaafu, kuendelea pia kupambana coursework, nafikiri kwamba tunamtumia, kumbe wakati mwingine tuendelea kumstress, na ukimnyima coursework pia ndo unamuua. Kwa hiyo these are two things ambazo zinaingiliana. Mimi ningebuy logic ya soft skills, mazoezi, kurelax, wazungu wanatoka wanaenda kutembea, labda atumie ile investment ambayo ameweka kwenda kupumzika kiasi fulani, lakini ukija kuangalia hapa nchini, yani kama atabaki kwenye institutions na profession yake awe kama consultation person ambao unamconsult kwa ajili ya ku add value ya new knowledge kwa vijana na wale ambao wanaingia kwenye field. Lakini wazee wengi wasomi na ambao wasomi wana stress, ambao hawajasoma wana stress, sijajua wanafanyaje. Lakini my question kubwa ilikuwa ni kwamba Onesmo anawaambia nini vijana wengi ambao sasa hivi tumekuwa na mentality kwamba ukizaa mtoto mpaka umpeleke kwa bibi. Yaani sasa hivi watoto ndo tunapeleka stress pia kwa wazazi. Nishai kuona kwenye clip mzee mmoja anasema ukizaa mwanao jilelee mwenyewe, usilete kwangu. Unaweza ukamtafsiri kama gaidi hivi, kama mtu ambaye hajali, lakini kimsingi unaona kabisa kwamba hata sisi wenyewe new generation tunaweka stress ambayo sometimes inawatesa hawa wazee ambao tungetarajia wasafiri, wapumzike, warelax, wafanye mazoezi, tunawarundikia watoto. Mimi na mfano mzuri tu kwenye family ambao unakuta bibi ana zaidi ya wajukuu watano wanamzunguka hapo, watano sita wanamzunguka. Sometimes utaona ana smile yake nzuri, lakini sometimes kuna ka stress kanaweza kuwa kanakaa ndani yake, na bad enough wajukuu wakiwa wengi kwenye nyumba, yawezekana baba kama ni babu akasaulika, bibi ndo akaendelea kunufaika, maana hata posho kidogo itapita kwa bibi. Kwa hiyo inawezekana babu anaendelea kuwa deteriorated, wakati huko bibi wakati mwingine anafurahi wajukuu waletwe ili aweze kupata nini. So we need also to advise the new generation wanapopata watoto, hii falsafa ya kupeleka watoto kwa mabibi na babu sometimes pia inawaongezea stress ambazo unnecessary. Asante sana, nilikuwa najaribu kusema tu hicho kidogo.
Asante Beatus. Onesmo, nikukaribisha uongezee hapo, maana na Karume amegusa pia hapo madhara ya kupeleka watoto kwenye babu. Pia naomba kama utaweza kugusia hiyo generational gap between babu na huyu mjukuu. Karibu.
Asante sana Tusekile. Kwanza ni declare interest kwamba niwe mwazi kwamba ninapinga vikali kabisa kupeleka mtoto au mjukuu kwa wazazi.
Lakini sasa kuna kitu kinachonifunga hapa. Interest yangu ni hiyo, yani kupeleka mtoto kwa wajukuu. Hey, mchungaji usije ukanishtaki kwamba nimetoa mifano ya wazazi, maana kama sasa ni mchungaji Beatrice naye mjua, usinishtaki kwa Maridia, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo interest yangu ni, lakini hata vile na wazazi wangu kwa kweli yani huwezi kujaribu kitu cha namna hiyo. Wanasema usije ukadhubutu kutuletea uzao wako huko, sisi tulikulea na wewe nenda ulee watoto wako. Kwa hiyo hata mimi personally kwa kweli sio sawa. Lakini sasa kuna vitu ambavyo vinaingiliana hapa. Unajua kinachotokea, mara nyingi wale watoto wanaolelewa na wazazi wa bibi na babu, mara nyingi unakuta ni wale wazazi watoto waliopatikana kabla ya ndoa rasmi. Mwanzo nimesema labda mimba zisizotarajiwa. Sasa mwanamke au msichana huyu anapata mtoto, sasa amepata mchumba au mwanaume, na bahati mbaya wanaume hawakubali, wengine baadhi tu hawakubali au watoto kuwalea, na ushuhuda tu wa wanaume wanasema wewe kama ulimzaa huko mimi simtaki. Kwa hiyo unakuta analazimika kumwacha pale. Lakini kuna watu wengine pia, kundi hili jingine ambalo si kwa kutaka, lakini ndoa hazikwenda sawa, ametoka kwenye ndoa na inabidi maisha yaendelee, anaangalia kwenda na uzao wake kwenda kutafuta, analazimika kuacha pale, unaona. Lakini kuna hawa ambao kundi jingine ambao nimeshuhudia ni wana ndoa, ingawaje kundi dogo sana hilo, lakini ni wana ndoa, maisha yamekataa, wamepambana, wamezaa watoto lakini wameshindwa kuwatunza. Yani haya mambo yapo tu. Kwa hiyo wanaona wapunguze, wapeleke kwa bibi na babu, unaona eh. Lakini kuna kundi lingine ambalo automatic unajikuta kwamba wamepeleka watoto kwa wazazi wao bila matakwa yao. Ni ile of course vifo vinachangia pia, au watoto yatima ambao unakuta kwamba watoto wanalazimika kulelewa kule, ingawaje hiyo inajulikana sawa. Lakini kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo unakuta zinapelekea mtoto kulelewa kule. Lakini yote kwa yote kwamba nilikuwa namwambia kijana kwamba jitahidi kadri uwezavyo kulea watoto wako. Unajua ni vizuri watoto wapate shida mikononi mwako kuliko kupata shida mikononi mwa shida ninachomaanisha umaskini mfano, wamelala njaa, wewe ukaenda kwa babu kuna chakula, ngoja nipeleke pale. Mimi okay, ni mtazamo wangu nahisi ni vizuri kupambana nao wakaona shida ambazo unazopitia, wata appreciate baadaye. Ukisha toboa au wenyewe wakatoboa wakapata maisha mazuri, watasema wazazi wetu walitulea kwa shida kwa sana, na nahisi wanaweza wakakukumbuka. Lakini kama wewe umepata changamoto ya finance alafu unawapeleka kwa wazazi, manake mtoto ata appreciate nani babu na bibi, hataona nafasi yako wewe kama mzazi, manake wewe ulizao kuweza kumtunza. Kwa hiyo yeah, of course si wajaji, lakini kuna sababu nyingi, lakini honestly ni vizuri kulea mtoto wako kwa sababu kuna faida nyingi za afya ya akili kumlea mtoto. Ninahisi niishi hapo na muda sio mzuri.
Asante Onesmo, asante sana. Ha, kazi ipo. Karibu Pascal.
Oh, yeah, asante. Mimi network ina fluctuate hapa nilipo. Asante sana Onesmo kwa presentation nzuri. Hoja hii ni ya muhimu na kuna generation gap zinakuja. Sasa nachokiona kwa watu wengi, naongea kama practitioner, kwa hiyo usianze kusema moja mambo naongea hivi. Naongea kama practitioner, when it comes to mental health perspective, kila mtu ashinde mechi zake. Yaani inawezekana vipi upeleke watoto wako kwa wazazi wako ambao washachoka kukimbizana na mikiki mikiki ya kulea watoto? Hiyo sio sawa, ni kuput wazee katika pressure ambazo ni unnecessary. Tukizungumzia afya ya akili ya mtoto, mtoto analelewa na baba yake na mama yake unless otherwise, ila tesa wazee Na ndio maana kuja kugundua wale wazee ambao walizaa watoto wengi, watoto wa mwisho mwisho wanaga time nao. Mpaka mmoja alikuja kliniki anasema, mimi kitu nikimuuliza baba yangu ananiambia dada yako anasemaje? Kwani dada yako anasema na apeleke, hiyo sio sawa. Kila mtu akae na watoto wake. Umeona? Lakini kuhusu
Naona network inatukatili mambo mazuri. Okay. Naomba mniruhusu ni end our formal session. Tumeshaenda mbele ya muda, lakini kama tunavyofanya siku zote, kama mtu una muda na hauna usingizi, unaweza ukabaki, tunaweza tukaendelea kuongea, maana ni mada inayotugusa wengi. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana sana Onesmo, nikushukuru sana kwa kuweza kuandaa session yetu ya leo na kwa kuwa na utayari wa kushare kwenye hii platform na najua kwamba ni mtu ambaye una passion na afya ya akili, kwa hiyo nashukuru sana kwa kushare, na wiki ijayo tutaendelea kwenye huu mwenendo na tutaongelea kuhusu magonjwa na tutaongelea in particular ugonjwa ule wa kusahau dementia, Alzheimer na dementia.
Network yangu iko chini sana, naomba.
Tutaongelea huo ugonjwa kwa sababu tumeanza kuona kwenye jamii sasa hivi tumekuwa na changamoto kubwa ya wazee wetu. Sasa naomba ni end our formal session, lakini tuendelee kuongea kwa wale wanaoweza wakabaki. Nimetuma kwenye chat pia kama hauja join WhatsApp group yetu, karibu join WhatsApp group, iko kwenye link hapo, lakini pia kuna YouTube channel. Kwa hiyo hizi session zote tunazorekodi tunaziupload hapo. Karibuni sana na tuendelee kujifunza. Taonana tena wiki ijayo muda huu linki. Kwa hiyo karibuni. Dr. Pascal, unaweza ukaendelea